Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakutana hapa leo kufanya ufunguzi wa dawati maalum litakalokuwa na kazi ya kusaidia uwezeshaji wa biashara ngazi zote katika mkoa wetu, bila kusahau wafanyabiashara ndogo ndogo wanaofanya biashara katika sekta isiyo rasmi. Katika takwimu mbalimbali nchini, sekta isiyo rasmi ina umuhimu mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi, kwani ndio inayotoa ajira nyingi kwa Watanzania. Pamoja na umuhimu wake kwenye ukuaji endelevu wa nchi, bado sehemu kubwa ya wafanyabiashara wadogo wa sekta isiyo rasmi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kutorasimishwa kwa biashara zao, kutotambuliwa na taasisi mbalimbali za serikali na taasisi za kifedha. Changamoto hizi ndizo zilizopelekea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza Mamlaka ya Mapato kuanzisha dawati hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kujulisha kwamba katika mkoa wetu tumetekeleza agizo la serikali ambao leo utazindua dawati maalum la kuwawezesha wafanyabiashara katika ofisi yetu ya mkoa. Aidha, katika kila wilaya kwenye mkoa wetu pia kuna dawati maalum la kuwahudumia wafanyabiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukumu makubwa ya dawati hili maalum ni kuwatambua wafanyabiashara, kuwasikiliza na kuwawezesha kufanya shughuli zao katika mfumo sahihi unaotambulika na serikali. Haya yote yatafanyika kupitia utoaji wa huduma za karibu kwa wafanyabiashara wote, wakiwemo wafanyabiashara wadogo, kuwapatia elimu na msaada stahiki juu ya biashara zao, kuwaunganisha na taasisi nyingine za serikali pamoja na kuwasogezea huduma karibu kwenye maeneo yao ya biashara. Kupitia dawati hili, tunategemea kuwa tutaendelea kujenga mahusiano bora na sekta binafsi, ikiwemo kuhakikisha kuwa tunashiriki kikamilifu katika kuwalea na kuwahudumia wafanyabiashara wadogo na kuhakikisha kuwa biashara zao zinakuwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na maelezo hapo juu, kupitia dawati hili maalum, Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea kufanya majukumu yafuatayo. Mosi, kuendelea kuimarisha mahusiano baina ya TRA na wadau wa sekta mbalimbali, hususani wanaohusika na sekta isiyo rasmi, kwa lengo la kuwa na mipango ya pamoja ya kutoa huduma kwa kundi hili na kuhakikisha kuwa wanakuwa. Pili, tutaendelea kuwa karibu na wafanyabiashara wadogo kwa kuwatembelea ili kuweza kutambua mahitaji na changamoto zao na kuwasaidia katika kupata msaada wa haraka. Ndugu mgeni rasmi, dawati hili tunatambua tulianza, kuna initiative tulianza na Shiuma. Tunatambua wafanyabiashara wadogo wadogo wana changamoto nyingi. Leo hii ukienda benki lazima upeleke tax clearance na uwe na tini. Sasa kupitia dawati hili sasa hivi wafanyabiashara wadogo wadogo wote tunaenda kuwapa tini, lakini pia tutawapa tax clearance kwa maana ya kuwafanya wakue. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vikundi vyote vya ujasiriamali vya mkoani kwako hapo tutavifikia. Kila mtu ambaye unamuona sisi utupe mwezi tu atakuwa na tini na tutampa tax clearance. Tunajua kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hata mkopo wa 100,000 ni mkubwa. Lakini mbali na hivyo tutafanya kazi kwa ukaribu na mabenki, lakini pia na ofisi yako katika kuhakikisha kwamba tuna guarantee waweze kusaidiwa. Najua kuna maeneo kama ya collateral kwa maana ya dhamana, ofisi yako utatusaidia namna ya kufanya, lakini sisi kama TRA sehemu ambayo tunatakiwa tufanye tutafanya kikamilifu. Kwa hiyo wale ambao wako SIDO, vikundi vya kina mama wale wote tutawawezesha ili angalau hata mtu akipata mkopo wa 50,000 utamwezesha kuongeza mtaji na kukua. Kwa hiyo ofisi hizi kama nilivyosema zitakuwa mkoani, wilayani na ofisi ya mkoa. Leo hii utatuzindulia, tutakuomba uzindue pia na ofisi za wilayani. Baada ya leo tutaanza kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu wa halmashauri na taasisi zote, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tutashirikiana nao kuhakikisha tunafanya kama timu. Kitu tunachozungumza TRA basi wote tuzungumze kitu hiko hiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maneno hayo, mimi nikushukuru sana kwa ujio wako na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia nitumie nafasi hii Kumkaribisha mkuu wa wilaya naye kwa machache, lakini baadaye nimuombe akukaribishe ili uweze kuzungumza nasi. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi kwa siku ya leo, mimi niseme kwamba tumekuwa na ushirikiano mzuri sana wenzetu wa TRA, tukifanya nao kazi vizuri sana. Vikao vyote vya kamati za ushauri wa kodi wilaya tumekuwa tukizifanya, mimi hapa Bukoba, lakini pia na wakuu wa wilaya wote katika wilaya hizi tumekuwa tukifanya hivi vikao. Lakini tumeshirikiana na viongozi hawa wa TRA kuendelea kuongea na wafanyabiashara mara kwa mara, tukitembea kwenye maduka mtaa kwa mtaa, kuendelea kuongea nao kirafiki tu, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tuongee nao kiurafiki na kuelewesha mambo mengi kuyafanya, na hasa katika swala zima la ulipaji wa kodi. Tumekuwa tukilifanya katika wilaya yetu ya Bukoba na mambo yamekuwa yakiendelea vizuri, na tukifanya hapa kama makao makuu ya mkoa imekuwa ikisaidia pia na wilaya zingine kwamba hata mkoani pale mambo haya yanaendelea vizuri, na hata utoaji wa risiti sasa umekuwa ukiendelea vizuri. Sio tu mimi kama mkuu wa wilaya peke yangu, lakini hata mtu mwingine akienda pia risiti zinakuwa zinatoka. Na mimi niendelee kuwasisitiza wenzangu pia tuendelee kudai hizo risiti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ratiba yako najua sio rafiki sana kwa leo na majukumu mengi ulionayo, nikukaribishe sasa uzungumze na sisi wote tuliopo mbele yako, lakini pia tukuombe pia ufanye uzinduzi rasmi wa hichi ambacho kinafanyika leo katika mkoa wetu wa Kagera kama zao pia la mkoa wa Kagera, kwa jinsi ambavyo nao umekuwa umetupa maelekezo mengi kuyatekeleza, tumekuwa tukiyafuata, na hata leo pia ni kuahidi yote tutakayotueleza tutazingatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana sasa utuongee pamoja nasi.
Letu ni kuwa accommodate kwanza hawa walioko barabarani waingie ndani ya mafremu, halafu wapya watazaliwa baadaye, kwa sababu kukaa barabarani hakuleti hadhi, kukaa barabarani hakuleti heshima. Lakini kama nilivyosema, hata kama una mtaji wa milioni 50, wa milioni 100, una bidhaa za milioni 100, kama uko barabarani hakuna taasisi ya fedha itakayokukopesha. Kwa hiyo haya yanayosemwa yanalenga sana kutusaidia sisi wenyewe. Na mimi nitumie fursa hii kuipongeza sana TRA kwa sababu kwa sasa imefanya kazi kubwa sana ya kuwa taasisi rafiki ya wafanyabiashara. TRA ya sasa sio TRA ile ya zamani ya heka heka, yani ukimwona afisa wa TRA toba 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 toba. Yule mtoza ushuru aliotajwa kwenye Biblia amefika. TRA ya sasa ni TRA rafiki, wanakusikiliza, wanakusaidia. Na ninajianza na mimi napenda kutoa ushuhuda. Nilipoanza kibiashara changu hichi ninachowaambia, si unapewa zile fomu, jikadirie. Nikajiwekea nyingi. Baada ya kota ya kwanza wakaniita, unaitwa chumba namba fulani. Nikaenda kwa unyenyekevu mkubwa, ya Rabbi, yaani kuanza tu na kuanza kesi tena hapa. Wakasema, mama, tumekuita, tumeona umejiwekea makadirio makubwa sana, biashara yako bado ni ndogo, sisi tunaomba tupunguze, alafu itakavyokuwa inakuwa tutakuongezea. Simjui afisa huyo, hanijui mimi, yani hii tafsiri yake nini? Ndiyo mfumo wa TRA unavyofanya kazi. Lakini unapokwenda kulipa kodi, ukifika mahali ukafeli, wanakuasesi pia. Umekwama wapi? Basi tukubaliane installments. Unaweza ukatulipa shilingi ngapi ngapi kila mwezi ili uclear ili deni ndani ya miezi 6 au ndani ya mwaka mmoja. Wapigieni makofi mengi wafanyabiashara, watumishi wa TRA. Kwa hiyo hadi ushindwane kabisa na TRA, lazima tutafika mahali tuseme kuna tatizo somewhere. Sawa ndugu zangu, TRA wala sio watu wa kuogopa, ni marafiki wazuri, tena wanatufundisha kufanya biashara kwa usahihi na kwa ufasaha na kufanya biashara zinazokuwa. Kwenye biashara kuna kitu muhimu sana kinaitwa growth. Hiyo biashara yako unakuwa au uko pale pale. Kwa hiyo kama ulianzia barabarani, tukikukuta kwenye frame, manake growth imetokea. Tukiamini after 5 years tukakukuta kwenye jengo lako ulilojenga mwenyewe, growth imetokea. Lakini hautafika kwenye jengo la kujenga mwenyewe kama haujakopeshwa na taasisi ya fedha.
Sasa ili ukopesheke na taasisi ya fedha, ndio haya mambo, hili dawati linakuja kutusaidia. Unayo TIN, unalipa kodi vizuri, ukilipa vizuri wanakupa kitu kinaitwa tax clearance, wanakuclear, una mahesabu yaliyofungwa vizuri na nini. Kuna ma consultants wale washauri wa kodi wadogo wadogo wale ambao unaweza ukalipa 100,000, 200,000, 300,000 wakakuwekea hesabu zako vizuri, ili ukaonekana we kwa mwaka umefanya biashara ya kiasi gani, kwa namna gani. Hata we mwenyewe unakuwa na kumbukumbu za hakika, kwa sababu utakapoenda kuomba mkopo benki, hata kama ni wa milioni 2, watataka kuona hivi vitu vyote ambavyo John amevisema hapa. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mimi naomba dawati hili, wito wangu kwa wana Kagera, dawati hili tulitumie. Ni fursa muhimu na adhimu na itatupa manufaa makubwa sana. Tukilitumia dawati hili vizuri, wenyewe tutaona tija. Kuna watu wengi wenye biashara za kati na hata kubwa walikuwa wamepata changamoto za kikodi, lakini tumekaa na mabwana hawa, tumejadiliana taratibu, wanakwenda vizuri na biashara zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo tusiwakwepe. Na hili nililolizungumza la kutafuta mtaalamu wa kodi ni kipengele muhimu sana kwa mfanyabiashara, hasa wakati na wakubwa wote wanatumia tax consultants, lakini hawa wakatikati kama nyie ndio mnaogopa gharama, lakini si kubwa. Yaani ukikosea kwenye kodi zikalundikana, ukaja ukapigwa penalties, hapo ndio utakapotamani hiyo biashara yenyewe uifunge. Sasa ili usikosee, hakikisha unayemshauri, anayekushauri kuhusu masuala ya kikodi usikosee. Tukienda hivyo tutajiona wote tunakuwa haraka na hakuna biashara itakayofeli. Kwa sababu kwanza ulipaji wa kodi pamoja na kusaidia maendeleo ya nchi kwa kasi, lakini unatusaidia kuwa na nidhamu. Nidhamu ya fedha. Ukitumia tu pesa bila kulipa kodi, utaona tu kwamba unazo tu unatumia ukipata. Na tatizo kubwa la Watanzania, tunatumia zaidi ya tunavyoingiza. Pato lako kwa siku 100,000 au 50,000, lakini wewe unatumia 50,000 kuweka mafuta ya gari, bado hujala, bado hujavaa, bado hujanywa bia mbili usiku. Hilo ndilo tatizo linalojitokeza kwa wafanyabiashara wengi. Tukiwa na nidhamu ya fedha, na wafanyabiashara wazuri wote, wafanyabiashara wakubwa wote wabahili sana. Uongo kweli? Nani kamkuta mfanyabiashara mkubwa akimwaga? Ile sasa sio ubahili, kitaalamu tunasema discipline, financial discipline. Kwa hiyo lazima kuwa na nidhamu ya fedha. Lakini kama nilivyosema, nilimuomba meneja wa TRA wa mkoa kwamba tunatamani sana kuondoa kero zote za kikodi zikiwemo hata kule kwenye halmashauri zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo nilimuomba tuandae na sisi maafisa wetu wa kodi wanaokusanya ushuru na wale wadogo wadogo, watendaji wa kata na kadhalika, muwafundishe kidogo kuhusu masuala mazima ya kodi, wapate elimu japo ndogo. Tukiwafungia siku tatu tatu hivi kila wilaya siku tatu, kila wilaya siku tatu, tutatoka na watu wenye uelewa wa kutosha. Kwa sababu sasa hivi kuna changamoto nyingine, unaletewa kesi mpaka unasema Mungu wangu, hawa watu wangu mbona wananiangusha tena. Mfanyabiashara wa ndizi labda hajalipa kodi au ushuru, hajalipa ushuru, ana mikungu yake 50, wanaichukua yote wanatia kwenye gari, wanaenda kufungia store. Ndizi ni perishable goods, after 3 days ndizi zote zimeiva. Huyu naye mdai atakulipa nini na wewe ushamfilisi? Sasa jana niliwapa mfano. Hivi ingekuwa TRA akienda kwa mwenye godown ya saruji, hajalipa kodi, akabeba saruji yote akaondoka nayo, kungekuwa na uchumi kwenye nchi? Wafanyabiashara wangekuwepo? Nyinyi hapo ndio wafanyabiashara. Nani hajawahi kutingishika na kodi hata siku moja? Nani? Yupo? Hayupo. Lakini mnafanya nini? Mazungumzo, majadiliano haya tuliyoyasema hapa. Sasa wenzangu wana kazi ya kuchukua ndizi za watu na kuziozesha. Sasa hivi mtu akiozesha ndizi za mtu, na mimi namchukua yeye namweka lock up kwanza, alafu atalipa ile hasara ya ndizi kwa mshahara wake. Kwa sababu tusiue watu.
Wewe unaona kile kitu na bahati mbaya sana, sijui nani aliwadanganya watu kwamba ukiwa mtumishi wa umma huwezi kuwa hata na kisaluni cha kunyoa nywele, huwezi kuwa hata na duka la Big G. Ni nzuri uka exercise ili ukajua uchungu wa biashara. Wewe unaona mikungu 100 ya ndizi, unaona kitu cha mchezo, unapakia kwenye lori, unaenda kutupa zikaoze. Hule ndio mtaji wa mwenzako, yani yale ndio maisha yake yule mtu, na pengine amekopa hizo fedha alizonunulia hiyo mikungu 50 60 ya ndizi, pengine amezikopa. Kwa hiyo unapozichukua ukaenda kuziweka store, umemuua kabisa, na hii ni dhambi hata kwa Mungu. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika mambo amekataa kabisa, amekataa dhuluma, amekataa kodi isiyo halali, na ndio maana amefanya jitihada za kuweka mpaka haya madawati ili wafanyabiashara wafanye biashara kwa furaha, kwa amani, kwa uhuru, lakini watozwe kodi wakiwa wanaelewa kiwango wanacholipa na kwa nini wanalipa kiwango hicho, na wakimudu na biashara zishamiri. Ametukumbusha juzi, anapenda kuongoza taifa lenye uchumi unaokua. Baada ya hayo mengi, maana niliandikiwa kidogo, mimi nimesema mengi. Mwisho niseme kuwa kwa upande wa serikali tuko tayari kutoa ushirikiano utakaohitajika kuhakikisha dhamira hii njema inafanikiwa kwa ustawi wa wafanyabiashara wa mkoa wa Kagera pamoja na taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru nyote na nipo tayari sasa kufungua na kuzindua rasmi dawati maalum la uwezeshaji biashara katika mkoa wa Kagera. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Basi sisi tutakuwa tuko tayari kulipa kodi, kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kulipa kodi kutokana na kwamba hatuna uelewa. Lakini dawati hili kama tutakaa pamoja na viongozi wa TRA na waelimishaji wa TRA wakatuonyesha ni jinsi gani ya kuweza kufanya mahesabu, kulipa kodi na lipwaje na faida za kodi, basi sisi tutakuwa tayari. Wakati mwingine tunaogopa kitu ambacho hakipo, kwa sababu ya kutojua. Kodi ndio inatusaidia kujenga mabarabara, mambo ya afya, elimu na nini, yote hayo yanapatikana kutokana na kodi zetu. Kwa hiyo kama tutaelewesha vizuri na dawati hili litajitahidi kuelimisha vizuri, sisi tutakuwa ni miongoni mwa walipa kodi waliokuwa wazuri, kwa sababu tunakuwa na elimu, tunakuwa tunafahamu nini kinafanyika. Kwa hiyo nishukuru wote walioleta mpango huu, hasa kuanzia kwa Dr. Samia ambaye ndiye alitoa mawazo haya.
Mdogo mdogo ndani ya mkoa huu katika soko la Machinga Machinjioni. Dawati hili tumefurahi kwa sababu ni jukumu letu, kwa sababu sasa hivi kuanza kuwapa elimu ili wafanyabiashara wadogo wadogo waje kuchukua elimu ambayo iko hapa kwenye dawati ambayo limefunguliwa. Pia na sisi wenyewe tumepata elimu ya kutosha kufuatana na uzinduzi ambao umefanyika. Kwa hiyo bado tutakuwa walimu wazuri ambao tutaenda kuhamasisha wenzetu kwa ajili ya kuja kuhudhuria kwenye dawati hilo ili waweze kupata elimu zaidi na wanavyoelewa biashara inavyokwenda. Wakiwa watajifunza mambo mengi kwa sababu dawati lipo, basi itakuwa ni shule nzuri kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mpaka hapo nashukuru, asante sana.